Salama.
Za kushinda.
Za kushinda unazionaje? Siko sawa hapo.
Haya, nakuja kwako. Mbona hawa mama zetu wamefikia hatua wamevuka malengo,
Malengo gani?
wamegeuka sasa, hata nashindwa kuelezea kwa sababu unapishana na mama miaka 45, 50, mishipa kaingizwa kwenye pipa afu kachomolewa. Unauona huu mfuko? Basi ndio design hiyo au nyanya unavyoiona.
Mishipa imekuwaje? Nifafanulie kwamba mama mishipa imekuwaje?
Ni kwamba nazungumza kwa msamiati alafu na kufafanulia. Sasa kitu kimoja ni kwamba wakina mama wamefika hatua wanajichubua kupita kiasi. Umenielewa hiyo?
Nimekuelewa.
Sasa tunaenda sawa. Umeipata?
Yaani mimi niko vizuri na kusikiliza wewe unachokisema.
Ina maana mitaani hujapishana nao?
Tunakusikia, ongea, nenda kwenye mada.
Yaani mimi nimesha kuelewa unachokizungumzia. Kwamba mashangazi tuseme, si ndio hao mashangazi au mama zetu, yani kwa nini kutokana na umri wao wanapaswaje kujichubua?
Ndio hao. Ndio.
Ndio kitu unachotakiwa kuniambia.
Tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Yaani wanajichubua, kwani wewe mwanao hujui tatizo ni nini?
Sielewi. Ndio maana nimeleta ajenda hiyo hapa.
Hujui? Ni kwamba wanajichubua ili waweze kupendwa.
Hata mama wa ndani.
Sasa hata mama wa ndani, hata mama wa nje.
Nakuja kwako. Ikifikia mama mtu mzima anafanya vile na mwana anafanya vile, vijana atajichanganya.
Atajichanganyaje?
Sasa hebu ngoja niwaulize.
Kwani nyewe mnapojiuliza hivyo, kwani mnapoingilia kwamba ili wapendwe, kwani zamani walikuwa wapendwa?
Yaani hebu
Zamani penyewe walikuwa wanapendwa na sura yao. Kwanza sura yao ile halisi ndio ilikuwa inapendwa zaidi.
Kwa hiyo sasa tuseme
Unaona? Yaani sasa hivi wamekuwa ni kama ng'ombe wanaoenda mnadani.
kwamba yani wamedharau uumbaji wa Mungu.
Unaona? Yaani wameuzara, yaani wamekiuka.
Yaani Mungu jinsi alivyoumba wameona yani haufai kabisa.
Haya hafai.
Je, sasa kama sisi wanawake wa Afrika asilimia kubwa wanajichubua.
yaani
Je, mbona wazungu wanashindwa yani wenyewe kubadilisha sura wawe weusi?
Kujibadilisha ngozi.
Tusaidie.
Kwa sababu unasikia, ngoja hapo niwaambie. Kwa sababu weusi hauna soko kwa kipindi cha kwa karne ya sasa hivi, weusi hauna soko.
Ngozi nyeusi
Haina soko.
Hebu subiri, usitake kutudanganya.
Sikiliza. Hebu sikiliza.
Ngoja, kama ingekuwa kama subiri bana, subiri.
Ukienda sehemu yoyote, unasikia, ukienda sehemu yoyote.
Usiseme eti weusi hauna soko. Kwa hiyo ina maana wewe unamkosoa Mungu alivyotuumba sisi.
Sasa sikiliza, nisikilize hapo nikwambie. Wanawake sasa hivi asilimia kubwa weupe ndo wana soko kuliko weusi.
Ndio.
Ina maana gani?
Soko gani? Soko gani?
Ina maana gani?
Soko gani?
Mwanaume anamwacha mwanamke wake mweusi nyumbani anaenda kutafuta mweupe.
Huyu jamaa anazungumza, wewe
Hata ni mchepuko ambao kajichubua.
Hilo soko.
hujajua ni kwa nini mama zetu wenye umri wa miaka 35 mpaka 40 wanajikirimu.
Wanajikirimu.
Ili wapate mvuto.
Wanajikirimu apate ule umri wake soko, anatafuta soko gani?
Sikiliza, sikiliza.
Kama soko hili hapo limeshajengwa soko jipya.
Ni mvuto kwa sababu yeye pia naye ni binadamu, anahitaji, kuna vitu anahitaji brother. Inatakiwa
Sasa yani kumbe huyu naye ni wale wale tu.
Kwa hiyo weusi ni ng'ombe, si ndio? Sio binadamu sasa. Yaani wenyewe wanaojikirimu hao ndio binadamu.
Sasa kwa taarifa yako, ngozi nyeusi ina soko.
Yaani ngozi nyeusi ina soko kuliko maelezo yoyote. Umeona?
labda ilikuwa zamani, ilikuwa na soko zamani, ila kwa sasa hivi
Hii ni ngozi ya asili.
Sasa hitimisho yake ni ipi?
Nyewe mnabishana sana, jibu hamtalipata.
Hitimisho ni ipi? Hitimisho ni ipo?
Hitimisho yake ni ipi?
Jibu ni ipi?
Mimi ninachofikiri ina maana hao mama ambao wanajichubua sasa, kwa sababu mnasema kwamba wanajichubua kwa sababu ya muonekano ili wapendwe, sawa.
Tunataka hitimisho.
Lakini kumbuka hao mama unaozungumzia umri wao ni mkubwa, tuseme mfano kuanzia miaka 35 na kuendelea, hao ni mama.
Sasa 50
Sasa anajichubua ili aonekane kwa wazee au hata kwa vijana, kwa rika zote.
rika zote.
Kwa hiyo hapo solution ni lipi sasa?
Sasa
Nakuja kwako, kama anajichubua na mwanae anajichubua, nini kitatokea?
Unajua tunachotaka kuelewa hapo, tunataka kuelewa nini?
Ataitwa
Ni kwamba wanatudhalilisha mama zetu kutokana na kujichubua kwao. Hapapaswi kujichubua kwa sababu wewe una umri wa miaka 35, una umri wa miaka 40, unakutana na mama mtu mzima, yani ngozi amechubuka umri, yani sio ameparara kinyama, yani uso umekuwa kama vile jamvi.
Sasa alafu
mara ameweka nywele ya bandia.
Sasa ili iweje sasa?
Shida ni watengenezaji wanatengeneza viwanda.
Wanatakiwa waache, yani solution ni kuacha.
Shida ni fanye hivi, hivyo viwanda vifungiwe sasa.
Wale watengenezaji wenyewe wanafanya biashara, mbona wewe hujajichubua?
Kama hutaki waangalie viwanda vifungiwe.
Wewe mbona hujajichubua?
Asilimia kubwa wanajichubua wanawake.
Mimi naona ngozi nyeusi ndio ngozi bora kwenye hii
Sasa viwanda
pia na sisi wanaume
dunia.
vinaleta kwa ajili ya madada labda wadogo, lakini mama anaingia na yeye kwenda kubeba.
Tunachangia nini?
Na sisi wanaume tunachangia. Je, kwa nini sisi wanaume, wewe yule ni mke wako, kila siku uko naye hapo nyumbani, anaanza kutumia makemko, yani kujichubua na wewe upo. Kwa nini usimkanye kabla bado mapema? Bana, mimi Hiki sikipendi nyumbani kwangu, nataka uwe hivi.
Haya, sawa.
Unakuta unasikia?
Wao, Asilimia ya watu ambao wamekataa habari hizo unazoongelea, ina maana hawaishi na wanawake, kwa sababu Si ukikataa inabidi atoke.
Kivipi sasa?
Sasa mama, kama wewe nifikiria tabia yake, kama anaweza
Mzee, wewe umeenda kuoa, Vini huyu hapa ameenda kuoa, ameenda kumchukua yule mwanamke nyumbani kwao, ana ngozi yake nyeusi, Anakuja kwako anaanza kujikirimu na wewe unazidi kumwangalia, ina maana ukubaliana naye.
Wanawake, unasikia? Wewe unataka mwanamke wako apendeze,
Na kuna wanaume wengine wanatumia losheni za wake zao.
Unakuta mwanaume unataka mwanamke wako apendeze, Unamnunulia vifaa.
Aya. Hapo kuna wanaume wengine wanajikirimu hapo.
Wanaume ni wachache, lakini
Sio wachache, usiseme wachache.
Wanawake, mwanaume unakuta anaenda anunua mpodozi anampelekea mke wake ili ang'ae apendeze, mvuto.
Si ni ujinga huo sasa.
Soko.
Sasa mwanamke unakuta ni mweusi kama nini?
Akianza kubadilika ndani unamwacha, unasema mke wangu sijui ameota majivu,
Kama
Sasa tutabishana sana.
sijui nini.
Hebu wewe mzee unasemaje? Wewe Moja moja kwa tunafanyaje?
Solution ni nini tumalize?
Hii ngoma Hii ngoma Hii ngoma naiona nzito.
Au suluhisho ni nini? Anza wewe.
Sio nzito, unatakiwa utueleze kama mzee.
Wewe vitu unavijua zamani, mbona walikuwa wajichubui?
Wewe. Unasema
Kinachotakiwa kifanyike ni ndani ya familia husika, sababu huwezi ukapiga marufuku malighafi hiyo ilishajikita ndani ya nchi yetu.
Ni nini tufanye?
Tunao miliki hao mama zetu.
Mzee, nimekuunga mkono, ni hivyo. Wanaume tu inatakiwa kabisa tujenge yani umoja kwa pamoja, tuendelee kudhibiti yani wake zetu wasiendelee kutumia mambo kama hayo.
Kuta kopo alieleweki, ukikuta kopo alieleweki, piga buti kopo hizo za hizo rosheni.
Hiyo ni kama pepo, kama vipi apelekwa kwa Mwamposa.